Ase mwambie mzee anivumilie bana, kuna hela naisikilizia nishamwambia. Mbona mzee wako sio mwelewa? Amekuja amechukua vitu ndani, bado namwambia, mwambie asikilizie. Mtu anamwambia hela. Mtu anamwambia kuna hela unaisikilizia bado asikii. Vyombo vyangu bwana. Mwambie asikilizie hela nitampa. Haelewi. Sasa hivi huyu sio Mwajuma nilikula siku ile.
Oh. Oh, oh.
Ah, oya oya utawala sio?
Niaje, niaje, niaje.
Inakuwaje mwanangu?
Shwari?
Hai.
Ah, mzee nakuona upo.
Karibu ndugu yangu.
Habari za siku sasa?
Maana safi.
Mbona vipi bro? Mbona peupe hapa? Naona mazingira kama sio kama yale ambayo nimeyazoea.
Una shida gani?
Vyombo hamna bro, nikiangalia humu pia vyombo hamna. Shida nini bro?
Matatizo gani ndugu yangu? Yaani kwangu unafika wewe unafungua kabati zangu.
Ah,
Ukikuta chakula humu nimehifadhi.
naona mazingira ni magumu bro, vyombo vyote havipo. Shida nini? Tatizo nini? Mbona vyombo kama hamna?
Ah, ndugu yangu. Nisikie deni kwa jirani. Hebu kaa hapa nikwambie, kwa sababu hata kule ukiingia utakuta peupe. Shakomba kila kitu.
Deni, ulikuwa na deni?
Nalala chini mimi sasa hivi.
Ulikuwa na deni?
Nilibakiza sufuria moja ndo naegemea kama mtu.
Deni.
Deni nilisikie kwa jirani.
Ukabeba kila kitu hapa, kila kitu, sufuria nini?
Maana huyu si baba mwenye nyumba.
Ehe.
Yule mzee juzi amekuja hapa kwa kodi yake akawa ananidai. Maana kodi yangu mimi ishaisha miezi hii iliyopita.
Miezi mitatu.
Namwambia mzee, sikilizia, kuna hela naisubiria. Sasa safari hii mzee amekuja ananiambia, kijana, hiyo swaga yako hela naisikilizia. Au mambo ya wabata sijui kuna hela naisikilizia, sitaki. Nikamwambia mzee, sikilizia, nipe siku mbili, kuna hela naisikilizia.
Mzee hataki.
Lakini leo ni siku ya hii, sina hata mia na madeni.
Ya tano. Sinaona hapa.
Mzee akaja akakomba vyombo vyote, kulikuwepo na jiko, kulikuwepo na sufuria, makochi pale, ukienda pale peupe.
Ngoja nimpigie nakuja hapa.
Mzee kakomba, nimeleta tofali pale na kalia.
Akaunti yako inadaiwa.
Mbona una madeni sana mwanangu?
Hamna.
Yaani sasa hivi umetoka kunyang'anywa vitu vyako vyote. Nimeona umepiga kwenye simu yako, nasikia wanakudai pia mtandao kwamba akaunti yako inadaiwa. Bro, mbona wewe madeni kila sehemu, madeni bro. Eh? Kwenye simu akaunti yako inadaiwa, nikiangalia hapo unadaiwa deni. Mbona madeni sana?
Ndugu yangu, kuwa uyaone. Kuwa uyaone. Mimi nakushangaa, mwanaume gani una deni?
Ah,
Wanaume madeni, yaani mwanaume utakuwa na madeni kuanzia 6 7, afu yote unajua kuyapiganisha. Yaani ndio ukikopa, kopa watu wote.
watatu.
Nikikukopa wewe, ukija kunidai naenda kukopa na kulipa.
Madeni hayo.
Yaani mimi naishigi hivyo. Toka nilipojitegemea, yaani hivyo kujitegemea tu nikakopa.
Ah,
Nikaa napandisha madeni tu. Ukija kunidai ukinikaba sana, nakopa na kulipa. Hata benki nazikopa kwa namna hiyo. Benki zote zinanidai. Ikinisumbua sana nakopa na ilipa hii. Ikinisumbua nakopa na ilipa. Riba ndoka zenyewe zinaenda zinabaki. Ila madeni na ya mudu. Hata nchi inadaiwa. Hata ile usikia sijui akaunti yangu inadaiwa. Nadhani ndio mtandao unasumbua tu. Sio akaunti yangu inadaiwa, nchi yako inadaiwa.
Unamaanisha hapo
Yaani ujumbe huu umesetiwa kwa Watanzania wote.
mi bro, mbona sina kwangu?
Ah, itakuwa labda hujasajili NIDA au pengine sio Mtanzania.
Inaweza kuwa mimi sio Mtanzania.
Wa vijana weupe nyewe mmezamia, huwezi jua.
Ah, kwa hiyo hili ni deni la nchi.
Deni la nchi ukipiga tu naambiwa nchi yako inadaiwa.
Kila mtu ana ujumbe wa kukumbushwa.
Kila mtu nikipiga tu hapa na utasikia tena nchi yako inadaiwa.
Kwa hiyo bro, usipokuwa na deni wewe sio mwanaume.
Ah, wewe sio mwanaume.
Mtu aliyekamilika lazima awe na deni.
Sio mwanaume.
Lazima awe na deni.
Yangu hapa nikisikia geti imelia tu.
Ha? Lazima awe na deni.
Na madeni.
Ila kweli hapo umeongea cha maana.
Na deni natakiwa uwe nalo.
Maana kama sasa hivi mzee, nchi yetu ina deni hivi, kuna mimi naona kuna haja hata pia serikali angalia utaratibu wa kufanya sensa, ambaye hana deni angalau waangalie utaratibu wa kumfungulia namna ya kupata madeni.
Aenda hata jela akalime, uwezekani una deni nchi yako inadaiwa.
Angalia nchi inadaiwa, wewe una deni.
Ya, hiyo ni kuihujumu, ni hujumu uchumi.
Ni
Kukosa deni ni moja ya kosa la hujumu uchumi.
mimi inawezekanaje mimi sina deni?
Ah, inaweza utakuja wapigia mtandao uulize kwamba mimi simu yangu inawezekana simu yako na shida. Hiyo nchi yako inadaiwa.
Naomba niwapigie sasa hivi niwaambie wanitumie sasa hivi.
Tupiga hapo.
Haiwezekani.
Piga customer care hapo, uliza hapo.
Haiwezekani.
Piga hapo.
Tulia. Kwa nini wasinitumie mimi deni La nchi? Tulia inaita. Halo.
Mwambie. Kwa tena hapa tunashirikiana. Wapokee.
Unaongea na Likunu Machimu
Magobeko
Magobeko Helangi.
Majina yote manne.
Yote angalia hata kwenye kitambulisho changu cha NIDA. Nimesa na kidole.
Vitatu
Kidole angalia cha hiki hapa, angalia vizuri. Hiki hapa kidole changu.
Kwa nini wasikuwekee deni?
Nilikuwa nauliza hivi, kwa nini mwatumie wengine ujumbe wa deni la nchi? Nilikuwa naomba nitumiwe na mimi hako ka ujumbe ili nijulikane na mimi ni Mtanzania nahitaji kuweza kulipa, kwamba nitumie sasa hivi, sasa hivi niwekee kwenye mfumo na mimi angalau niwe napiga najisikia vizuri kama Mtanzania anayedaiwa deni na mwenye wajibu wa kulipa deni la nchi.
Wakuwekee kwenye mfumo.
Mtumie bwana sasa hivi. Unataka nifukuzwe nchi?
Na sensa inakuja.
Na sensa inakuja ya madeni, kila mmoja atalipa. Mimi nataka nitalipia wapi? Nataka nifukuzwe nchi? Hapana, nitumie bwana sasa hivi.
Kutumie, alafu nataka unikopeshe shilingi.
Tano.
Nikopeshe shilingi 5,000 ili nione namna ya ku. Kuna jamaa mmoja anadai hapa, nimemwelekeza kwamba kuna hela nisikilizia, na sasa hivyo kuja nikaona hapa.
Mwanangu, ili deni la nchi linataka kuhamia kwangu.
Hapana, mimi ni mshikaji wako. Unaweza ukanikopesha, kuna hela nikizidi kuisikilizia naweza nikakupa.
Mwenye nyumba amesema anakudai. Sasa hivi unadaiwa kwenye simu. Ni deni la nchi.
La nchi.
Nimekubali deni la nchi. Umeniambia toka ukuwa unakopa. Mimi la kwangu utanilipa? Bro.
Ndugu yangu, mtu ameeleza madeni, unashindwa kumkopesha.
Deni la nchi.
Mimi sasa hivi nadaiwa, kuna mtu analalamika nipelekee, unashindwa kunikopesha shilingi 5,000, kuna hela nasikilizia.
Sasa navoona nitakutumia kwenye muamala. Sasa tufanye hivi, kwa sababu pia mimi nilikuwa nakasikilizia kuna kahela ambako hakajakamilika. Nilikuwa nakasikilizia kakikaa sawa, nafikiri nitakutumia, tutaonana.
Ndugu yangu, naye tena kuna hela unasikilizia ndugu yangu.
Sasa sikia bro, nina
Mimi na wiki mbili nasikiliziaga mpaka sasa hivi sija.
haraka kidogo, nina haraka, nataka kuna mtu nacheki, nitakucheki.
Kwa hiyo vipi? Unaisikiliza?
Nasikilizia, nitakucheki baadaye. Nakucheki, nasikilizia.